Siku mbili mfululizo nimekuletea taarifa ambayo inamgusa Mwakinyo moja kwa moja. Hii ni mwendelezo wa ile weekend ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Watanzania wengi sana baada ya michezo tofauti tofauti, tukianzia kwenye soka mpaka upande wa ndondi kwenda mrama kwa taifa la Tanzania. Taifa Stars walifungwa na Uganda Cranes ambayo wao pia ilikuwa ni moja kwa moja wanarudi nyumbani katika yale mashindano ya CHAN, lakini pia Mwakinyo na yeye alipoteza pambano huko barani Ulaya. Sasa baada ya Mwakinyo maneno mengi yalizungumzwa. Nilikuletea kauli ya Haji Sunday Manara, kauli ngumu kabisa ambayo watu wengi wameitolea maneno mengi, lakini pia wengine wamemkashifu Manara kwamba anakosa uzalendo, huku wengine pia wakiungana na Manara kwamba alikuwa sahihi, Mwakinyo hajawatendea haki. Kila mmoja alitoa mawazo yake. Lakini jana Mwijaku naye akaja na jambo lake kubwa na zito kabisa ambalo mimi kama mdau na moja kati ya watu ambao wanapenda kufuatilia burudani, lakini pia napenda kuhakikisha Hatua TV yule memba, lakini pia na wewe unaifuatilia unapata jambo moja kwa moja. Nikakuletea pia hapa ujumbe wa Mwijaku, lakini namna pia ambavyo wamerushana maneno na Mwakinyo, na ilikuwa na nafasi pia kuacha maoni yako. Pia nimesoma maoni ya baadhi ya watu namna walivyozungumza, huku wengine pia wakimuunga mkono Mwijaku, lakini wengine vile vile wakimpinga Mwijaku kwamba kitendo alichokifanya hakikuwa sahihi. Lakini wengi tulihisi pale ndipo lingeishia hapo sakata lao. Limechukua sura mpya, limeenda mbali zaidi, huku pia likiendelea kukua na kukua siku hadi siku, jambo ambalo asilimia kubwa ya watu hawakulitegemea kama lingeweza kufikia huku likofikia sasa. Jambo la msingi unajua ni nini? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Jana kama nilivyokujulisha, Mwijaku alijitapa kwamba yeye yuko tayari hata Mwakinyo akisema waingie ulingoni, hatishiki, haogopi wala hatetereki kwa lolote lile, yuko tayari kumvaa Mwakinyo. Na Mwakinyo yeye mwenyewe pia alisema anaweza kumfanya vyote, kumvunjia heshima, lakini pia kumpiga vibaya mno, kwa sababu vyote vinawezekana. Sasa baadaye akashare picha akionyesha msuli wake Mwijaku na kumwambia Mwakinyo kwamba I do not try me, yani usinijaribu mimi. Mwambieni mimi sijazaliwa kwenye urojo, nimezaliwa kazula mimba ugali mugebuka. Aje ajaribu aone kitakachompata. Huu ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku, huku akiendelea kumchimba biti Mwakinyo kwamba anaweza kumpiga. Anasema kwenye swala la kunipiga ondoa kabisa, kwa sababu naweza nikakupiga kupita kawaida. Ni mambo ambayo watu wengi sana wakawa wamecomment pale chini, kila mmoja akiacha maneno yake, na baadhi ya wasanii wakapita wakacheka tu, kwa sababu wanamfahamu Mwijaku kwamba siku zote si mtu wa maneno yake sana, japo wakati mwingine huwa anamaanisha anachokisema, na ni moja kati ya watu ambao mdomo wake ndiyo mali yake. Lakini hakuishia hapo. Mapema leo pia akawakumbusha baadhi ya watu ambao wanaona ndoto zao hazitimii, mpaka watu wengine wakasema Mwijaku, mbona hatuelewi uliposimamia? Mara uonekane unapondea, mara uonekane tena unashauri watu wasikate tamaa kwa magumu wanayopitia, wakiunganisha moja kwa moja na tukio la Mwakinyo. Katika ukurasa wake wa Instagram tena aliandika YOLO. Anasema inaweza kuonekana kama Mungu amekusahau, kwani marafiki zako wote wanaoa ama kuolewa, wanapata ajira, wanapata biashara zao na zinakuwa vile vile, lakini pia na ndoto zao zinatimia. Lakini kwa upande wako hauoni matumaini ya kupiga hatua yoyote kimaisha. Subiri, wakati wako unakuja. Uwe na moyo wa imani, lakini pia jitahidi sana kumwomba Mungu. Jitihada hazizidi kudra za Mwenyezi Mungu. Ni rahisi kwa mama kumsahau mtoto wa tumbo lake, lakini Mungu amekuchora kwenye viganja vyake, kamwe hawezi kukusahau. Mungu akubariki sana ili uje kuwa na maisha ya ushuhuda. Tuseme amen, amen, amen. Akawa ameweka hapo Bwana Mwijaku, ikawa ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine ameshare na watu. Sasa kwenye comments hapa ndipo nilipokuja kuchoka zaidi, kwa sababu pose alizokuwa ameziweka ni kutunisha msuli kama kawaida na kuonyesha dhahiri kwamba yuko tayari kwa vita kati yake yeye na Mwakinyo. Nimeona mastaa tofauti tofauti hapa wakipita kwamba hilo pose sasa ndio nakuja kutuacha hoi kabisa. Maana mbona unachimba biti na stuff kama hizo, kwamba je, uko na uwezo wa kupambana na Mwakinyo kama ulivyo declare hiyo fight?
Itakuwaje? Kila mmoja amekuwa akizungumza mambo yake, na moja kati ya kitu ambacho pia alikisisitiza, nikirudia ujumbe wake hapa wa don't try me, mwambieni sijazaliwa kwenye urojo, nimezaliwa kazura mimba, ugali mgebuka. Mpeni salamu sana, kama vipi promota ajitokeze nipeleke msiba Tanga, akimaanisha kwamba yeye atapiga mtu na kuua kabisa. Promota ajitokeze, yeye DC kama DC apeleke msiba Tanga. So this inamaanisha wazi kabisa kwamba Mwijaku amedeclare fight na Bwana Mwakinyo, kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea na hakiwezi kutokea kabisa, kwa sababu Mwakinyo yeye anasema yeye ni professional boxer, hawezi kupigana pigana tu ovyo bila kupima uzito, lakini pia bila kuzingatia ni mtu gani anaenda kupimana naye nguvu. Kwenye baadhi ya comments, kitu ambacho kimezungumzwa na ambacho nikaona ngoja tushare na ndugu jamaa na rafiki wa Hatua TV ni juu ya swala hili la Mwakinyo. Wapo ambao wanasema Mwakinyo alistahili kushinda ile game kwa kiwango kikubwa sana, yani hakukuwa na nafasi yoyote ya kupoteza, isipokuwa kuna namna ambavyo ilifanyika. Aidha alifanyiwa figisu ambazo yeye mwenyewe aliziweka wazi kwamba kuna watu walicheza mchezo hawakupenda ama hawakutaka Mwamba ashinde. Lakini kuna kundi lingine ambalo linasema Mwakinyo ameamua kucheza na hisia za Watanzania kwa sababu ile game ama ile pambano inaonyesha kabisa lilitawala na alikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kushinda. Kilichofanyika, ameuza mchezo, na kwamba hawa watu weupe bwana huwa wanafanya kazi na juhudi ya namna yoyote ile, wanapambana ili mradi heshima isiondoke nyumbani kwao. Kwa hii inaweza ikawa ni sehemu ya majibu kwamba huenda yule bwana alitengeneza mazingira ya moja kwa moja ya kumfanya yeye kushinda hilo pambano ili mradi kulinda heshima yake hapo nyumbani. Lakini sambamba na hilo pia Mwakinyo leo alishare kwamba hivi karibuni anakuja kufungua academy ambayo itakuwa inahusisha na ukuaji, kutrain watu na kukuza vipaji vya ndondi ama boxing, na ameweka kabisa kwamba ni Mwakinyo nini ambayo amesema atakuja nayo hivi karibuni. Kwa ni wazi kwamba huenda ile kambi ya Marekani sasa inakaribia kuisha, kwa anaweza akarudi nyumbani na kuanzisha hiyo academy itakayokuwa inakuza na kulea vipaji vya watoto ambao wanapigana ndondi. Uzuri wa game ambayo imechezwa, watu wanasema ashinde asishinde, bado kuna kitita ambacho kimeingia, lakini wengine wamemtania kwamba kwenye ile posti yake kwamba baada ya kuhongwa pesa ili upoteze mchezo na kucheza na akili zetu, naona umepata kibunda cha kutosha kuja kufungua academy. Ni jokes za Watanzania, kama unavyojua kila mmoja na kinywa na ana maneno ya kuzungumza, basi huwezi kumpangia mtu bwana. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele ili kuturn on notification, pamoja na kufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.